Binti yangu, mama yako yuko wapi mzazi?
Singida.
Nenda kamwombe msamaha mama, eh?
Sawa.
Sawa. Hayuko sawa kwenye moyo wake na wewe.
Sawa.
Na unajua ambavyo amekuwa mwanzo kabla hujakuja alikuwa anakusema sema sana mpaka inafika anakutamkia maneno mabaya. Ameshakutamkia maneno mabaya sana mama. Na inafika mahali ukajua mimi na mama yani hatuelewani, kama anipendi. No. Msiwalani watoto hata kama wana makosa. Msiwalani watoto. Atakapoenda kumshika miguu mama yake na kumwomba msamaha, anakwenda kufunguliwa na kuwa na baraka nyingi huyu mtoto. Simama, simama, usilie, simama. Unaitwa nani?
Jemima.
Mungu anakupenda mwanangu. Mungu anakupenda. Ushakuongea na mimi? Eh? Eh?
Hapana, hapana.
Nenda kwa mama. Moyo wa mama uko sawa sawa na wewe. Na unalifahamu hilo. Ukafika mahali ukajua mama hakupendi, anakuchukia kwa sababu kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya alikuwa havitaki na akawa anakusema na kaongea mabaya sana kwako. Nenda kamwombe msamaha, kamshike miguu ili akutamkie baraka. Kwa sababu naona vinginevyo utakuja kuwa ni mtoto wa danadana kwa wanaume.
Sawa baba.
Watakuchezea wanaume sana, watakuzalisha mpaka utakuwa ovyo. Amani iwe kwako mwanangu, sawa? Haya, ibada ikishaisha naenda ukamwone mama prophet pale, kama ni baadaye au lini, atakukabidhi kwa wahasibu wa kanisa wakupe nauli ya kwenda Singida haraka. Ukamwombe msamaha, watakupa nauli. Watakupa nauli, watakupa nauli ya kwenda na ya kurudi na ya kula njiani. No problem, no problem. Take easy, just take easy. Take easy. Ninawafungua mabinti ambao wako sawa sawa na mama zao, wafunguliwe saizi katika jina la Yesu Kristo. Kila laana ya mzazi ipotelee mbali kwako, isikupate katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. It's okay. It's okay.